Bado tuko hapa Mbagala Zakhem ambapo Simba walienda kuzindua ile wiki ya kuelekea kilele cha Simba Day ambayo itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kuna vingi vimeongelewa, vingi sana vinatarajiwa kufanyika siku hiyo, wasanii ambao wataperform, lakini mambo mengi ambayo Simba wameandaa kwa ajili ya siku hiyo, surprise tofauti tofauti. Tuko na BABY MARY, shabiki wa Simba mwenye bebi zake mjini.
Yes.
Mambo kwema, umehudhuria leo, kwanza tuambie kitu ulichokiona leo kwenye uzinduzi wa ile wiki na misimu iliyopita, kuna tofauti gani?
Poa, kwema. Ya, kiukweli kwa siku ya leo uzinduzi umekuwa tofauti sana. Miaka mingi tunakuwa tunazindua lakini hatujagi hivi kukutana kwa pamoja na viongozi na kuweza kuzindua wiki ya Simba Day. Lakini leo hii wameweza kubadilisha utofauti na kutuita wanachama wote pamoja na kushirikiana na viongozi kwa ajili ya kuzindua wiki hii ya Simba Day kwa ratiba yao nzima waliotuelekeza. Tumelipokea vyema kwa siku hii ya leo. Tunaamini ni endelevu na wengine wataendelea kuiga wanachokifanya Simba. Ni mambo makubwa na yanaonyesha, na umeona mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda vitu vinazidi kubadilika. Hatukuwahi kutambulishwa msanii kabla siku ya Simba Day, na kwa kama surprise, lakini leo mpaka tumemjua msanii atakayetumbuiza siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunapongeza uongozi wetu, wanazidi kufanya makubwa katika kwetu sisi mashabiki.
Leo katika uzinduzi huu tukizungumzia ile siku ya kilele cha Simba Day, mwaka huu ni cha 14 tangu kuanzishwa. Nyie kama mashabiki mna lipi la kuambia uongozi ambao lilianzisha hichi kitu ukapokea na mpaka sasa hivi wakina Ahmed, wakina Mangungu, wakina Barbara wako na wamelisimamia kwamba hili lienda kufanyika kitofauti?
Ya, cha kwanza tunawapongeza wale waanzilishi kwa sababu mpaka leo hii limekuwa ni jambo endelevu na tumelipokea. Kadri siku zinavyozidi kwenda nazidi kubadilika. Hii wiki inakuwa ni mahususi kwa ajili ya jamii. Naamini kujitoa kwa jamii ni jambo kubwa la msingi sana. Tunaelewa maisha yetu sisi ya kila siku, lakini wanaamua kuweka mambo yao kando na kutanguliza, yani tuseme ile ni kama sala au kama ibada. Maana kutoa ni ibada. Kwa hiyo lile tukio linakuwa ni tukio fulani la kiimani pia. Kwa hiyo ni la kwenda kuwafungulia katika msimu mpya mambo atakayoenda kuyafanya. Lazima useme kwamba kuna kitu nakifanya afu nina watu nyuma wananizunguka nao wanaonipa support, kuna mahitaji wanahitaji kama wagonjwa, watoto yatima, magerezani mule. Kwa hiyo naamini wale waanzilishi wametufanyia kitu kilichokuwa bora sana. La labda kwa zamani hawakukiweka katika muundo huu, lakini kwa sasa hivi mwendelezo wake kwa viongozi wetu umetambua ile chachu ya watu na kuona kuwa ni jambo kubwa zuri na la kihistoria la kuenzi siku zote katika matukio haya ya wiki ya Simba Day. Na sio Simba Day tu, mimi napenda yule ni zoezi endelevu. Watu wakipata nafasi katikati ya msimu au katika mwendelezo wa msimu kufanya jambo kama hili pia ni jambo jema, na tunaona pia kuna dua kabla ya ile siku ya Simba Day, nalo pia ni jambo la heri. Zote lazima mtangulize Mungu katika kila jambo. Mimi naamini maisha yetu tumeumbwa, na katika kuumbwa kwetu kila tunalotegemea lazima tumshirikishe Mungu, na wameona umuhimu huu. Kwa hiyo nazidi kuwapongeza. Walilipokea kutoka kwa waanzilishi enzi na enzi, lakini wanaendeleza mwendelezo ambao ulikuwa mzuri na mwema sana kwetu sisi mashabiki. Kwa hilo nawapongeza sana.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yatakuwa yafanyike wiki hii yanakamilika kwa wakati na kuifikia jamii ambayo inahitaji kweli huduma yenu, inahitaji huduma ya watu ambao wana moyo wa kujitolea?
Sisi kama mashabiki na wanachama tumejipanga vizuri, kwa sababu tukiachana na uongozi wanafanya matendo yao, na mashabiki pia sisi lazima tufanye ya kwetu. Hatuwezi kuhudhuria sehemu moja kwa wote, lazima kuna kila kundi na kila tawi linafanya jukumu lake kwa wakati wake, ila uongozi unahitaji ile support yetu sisi, kwa sababu tunaiwakilisha Simba Sports. Kwa hiyo ile kauli yetu tutapofika katika eneo la tukio la kufanya huduma hizo tulizoziandaa, na mimi ndo tunaenda kuiwakilisha Simba vema, na Simba yenyewe kama klabu na uongozi wote kwa ujumla, naamini wameandaa matukio yao katika ratiba ile ya leo waliotuandalia. Kwa hiyo na sisi hatutakuwa nyuma, tutafanya kwa sehemu zingine. Vituo ni vingi hapa na Tanzania. Simba haiwezi kumaliza hata kwa Dar es Salaam tu haiwezi kumaliza. Hata ikisema ilete Temeke tu haiwezi kumaliza yani wahitaji wote walioko katika maeneo hayo. Kwa hiyo naamini wao watafanya kwa kuplay part yao, na sisi kama mashabiki na wanachama kupitia matawi yetu tutafanya kwa kuplay pia part yetu. Tutawasupport kadri tuwezavyo.
Mmekuwa na kiu sana ya kutamani lini jezi zinatoka, lini mnavaa ule uzi mpya wa msimu ujao. Kwa nini imekuwa hivi msimu huu?
Ya, tunatamani sana kwa sababu kikubwa pia mdhamini wa jezi zetu pia mwingine tumeona ni MBet sasa hivi. Kutoka kwa SportPesa tumeenda kwa MBet. Kwa hiyo tunaenda kuvaa jezi yenye utofauti pia. Kwa hiyo ndio maana tuna ile chachu ya Kuziona jezi zetu za msimu huu kwanza, kuanzia ubora mpaka muonekano na kila kitu, pia kuangalia nembo nini, maandishi mapya mbele, kwa sababu haya ni maandishi, hii logo, haya ni maandishi mapya ya mdhamini mwingine MBet. Kwa ndio maana chachu ya mashabiki na wanachama wengi wanatamani kuona jezi zitatoka za aina gani. Afu pili, tunaelekea wiki ya Simba Day. Wiki ya Simba lazima tupendeze, mashabiki wa Simba tumezoea, haturudii jezi, yani lazima uwe na full mkoko wa Simba Sports, jezi zote uwe nazo. Kwa ndio maana tunatamani na pia tumeshajipanga. Unajua ukiwa na jezi lazima uwe na pesa. Watu wana pesa, umeona watu leo wanalilia. So wazinduliwe tu, wanahitaji pia wanunue. Kwa hiyo tunaamini mzabuni wetu Vunja Bei atakuja vizuri. Msimu uliopita ameweza kujitahidi kwa sababu ilikuwa awamu yake ya kwanza katika kuingia Simba Sports kutoa jezi. Na alijitahidi kiukweli, ametoa jezi kidogo zenye viwango vya hali ya juu kama mgeni katika mpira wetu hapa Tanzania, kwa sababu tunajua Vunja Bei sio mtu wa mpira mipira sana. Msimu huu ndo kwanza uloisha tumeweza kumuona. Kwa hiyo naamini msimu huu atabadilika, ataangalia washabiki na wanachama walitaka nini na atajua pale aongeze nini na apunguze nini katika jezi.
Au mnataka kutamba na nyie kama msanii wenu ameshafanya yake huko?
Wale wamefanya ya kwao kwa staili yao na tumeyaona. Japo ndo hivyo, kwa msimu huu kidogo wameteleza. At least msimu uliopita waliweza kutoa jezi, ila kwa msimu huu wamepiga hatua mbili kurudi nyuma badala ya hatua mbili kwenda mbele. Kwa hiyo wajipange kwetu sisi, waangalie kitu gani kinaenda kutoka. Sisi hatujakaa kwa ajili ya kuzomea watu au kufanya, tunakaa kuangalia maendeleo yetu ya mbele na maboresho katika jezi yetu wanakuja kujaje. Kikubwa tu tunatarajia jezi iliyokuwa bora na nzuri sana kwa msimu huu unaokuja wa 2022 2023. Ndio kiu na kubwa kwa kila shabiki wa mpira na mwanachama wa Simba Sports.
Pale jukwaani Ahmed alitangaza kwamba usajili unaendelea na bado haujafungwa na wanaingia huko Ulaya, wameshaachana na bara la Asia. Unadhani ile siku ya Simba Day anaenda kushuka nani na nyie mtampokea kwa bashasha za nani? Kwa sababu amesema pengine akatambulishwa siku hiyo.
Yaani cha kwanza sisi, mimi kama mimi nisiongelee kwa mashabiki wengine. Mimi naamini usajili watakaofanya Simba ni usajili mkubwa. Siwezi kupanga nani aingie nani atoke. Siku ya Simba Day watakaosajiliwa ndo hao nitakaowapokea. After Simba Day ndo nitakuwa naishi na wale waliokuwa wameingia katika kikosi cha Simba. Yoyote atakayesajiliwa naamini atakuwa mzuri. Miaka yote tumeona usajili hauwi mbaya sana. Sema mistakes zinatokea pale tunapoenda kuuza wachezaji. Unauza wachezaji afu unashindwa kuingiza wachezaji waliokuwa na nguvu zaidi ya wale walioondoka. Zile ndo kinatufanya Simba tunazidi kutetereka. Kama msimu uliopita tumepoteza kombe kwa sababu kidogo kikosi chetu kilikuwa hakina muunganiko. Tuliunga kikosi ndani ya misimu ya miaka minne, lakini tukawa tukabomoa wachezaji wawili tu na tukapata mistake ya kutupeleka msimu mzima tumeshindwa kufanya vizuri.
Nikushukuru sana, tukutane kwenye ile wiki ya Kaeka.
Thank you.
Asante sana.